Habari rafiki yangu. Leo naomba nikushirikishe falsafa moja nzuri sana ambayo imekuwa ikinisaidia sana mimi binafsi kurudi kwenye amani hata kipindi kile ambacho mambo yangu hayaendi sawa. Yaani kuna wakati mambo hayaendi sawa lakini nabaki na amani, nabaki na utulivu. Falsafa hii inaitwa God on the steering ama Mungu kwenye usukani. Kwenye maisha kuna wakati ule ambapo utafanya kila kitu, utaweka maarifa yako yote, utatenga muda wako wa kutosha, utawekeza muda, utawekeza connection ulizonazo, lakini bado mambo hayataenda sawa. Huu si wakati wa kukata tamaa. Huu ni ule wakati ambao unatakiwa kukumbuka God is on the steering. God is on control. Ni wakati ambao unatakiwa kukumbuka kwamba Mungu yuko kwenye usukani. Kuna wakati tunatamani mema sana yatupate, lakini katika mema hayo tunayoyatamani yatupate, Mungu ana mema zaidi ya yale tunayoyataka sisi, anatamani yatupate. Wow, what a love from God. Mungu huyu bwana. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha utawekeza juhudi zako zote kwa huyu binti, utaweka maarifa yako yote kwa huyu binti, utaweka muda wako wote kwa huyu binti, attention yako yote utampa huyu binti, lakini mwisho wa siku atakuacha. Ni wakati wa kusema God is on the steering. Ni wakati wa kuamini Mungu yuko kwenye steering. Inawezekana kweli ni binti mzuri sana, umeona anakufaa sana, lakini Mungu, kuna mtu ambaye amemwona anakufaa zaidi kuliko huyu binti. Ama inawezekana binti huyu anakufaa, lakini si wakati sahihi. Upo wakati unakuja kwa ajili ya hilo. Kwa ni wakati badala ya kuanza kumtukana huyu binti, kumnenea mabaya huyu binti, kumtakia mabaya huyu binti, ni wakati wa kumshukuru kwa huo muda aliokupa hata kama ni kidogo, na kurudi kwa Mungu kumwambia asante Mungu, fanya kama inavyotaka ama fanya kama unavyotaka wewe iwe. Badala ya kuanza kumuita huyu kijana mbwa, kumuita getoni kwako na kumchoma moto, ama kuanza kutafuta wahuni kuwakodi waende kamzuru, mshukuru Mungu kwa kile kichaji, kwa kile kidogo ulichojifunza kutoka kwa huyu mtu, halafu kili Mungu yuko kwenye steering. Inawezekana kwa sababu Mungu anatutakia mema sana. Inawezekana huyu mtu si mwema kiasi hicho, huenda angekuletea matatizo mbele ya safari. Inawezekana biashara unayoitaka ifanikiwe leo si biashara sahihi kwako, Mungu anakutakia bora zaidi ya hiyo. Ama ni biashara sahihi lakini si kwa wakati sahihi. Ukiweza kukaa na hii falsafa vizuri kwenye kichwa chako, utagundua kwamba una sababu ya kuwa na amani karibu kila muda. Enjoy your life.